Anasema Ibn al-Jawzi rahimahullah kwenye kitabu chake hiki Saidul Khatir, faslun hadarna ba'd aghdhiyati arbab al-amwal. Anasema tuliwahi kuhudhuria katika milo kwenye vyakula vya baadhi ya matajiri, watu wenye mali. Tumealikwa mahali tukaenda kwa matajiri. Faraaitu al-ulamaa adhalla an-nas indahum, nikawaona wale wenye ilmu maulama ni watu madhalili sana kwao, wale jamaa wenye mali wanawadharau sana wale watu wenye ilmu, wenye mali wanawadharau wenye ilmu. Hilo mimi nimeliona. Anasema falulamau yatawadhauna lahum, nimeona maulama hawa wanawanyenyekea wale, wayadhillun limawdhi'i tama'ihim fihim, na wanajidhalilisha, wanadhalilika kwa mahali pa tamaa yao kwao, kwa sababu wana tamaa wao kwamba watapewa. Kuwa anajidhalilisha, ajifanya mtu duni kwake. Wahum la yahfaluna bihim, na wao matajiri wala hawawajali wao. Lima ya'lamunahu min ihtiyajihim ilayhim, kwa vile wanavyojua matajiri kuwa hawa mashekhi wanahitajia kwao. Faraaitu hadha aiban fil fariqain, nikaona hii ni kasoro iko katika sehemu zote mbili. Kuna kasoro iko huku na kasoro iko huku, sehemu hii ya matajiri na sehemu za maulama. Hili jambo nimeliona. Amma fi ahli dunya fawajhu alaib, ama kwa hawa watu wenye dunia, hawa wenye kipato hawa, upande wa kasoro ambao wanayo wao, annahum kanu yanbaghi lahum ta'dhimu alilm, ni kwamba wao walitakiwa waiadhimisha ilmu, walakin lijahlihim biqadrihi fatahum, lakini kwa kutokujua kwao nafasi yake ilmu, kutokujua kwao kwa nafasi ya ilmu imewafutu hiyo ilmu. Wa atharu alayhi kasba al-amwal, na wakatanguliza juu ya ilmu kuchuma mali. Ikawa wao waona kwamba kutafuta mali ndio jambo la kwanza, elimu baadaye. Kwa hiyo wakatanguliza hilo kwanza. Sasa asema fala yanbaghi an yutlaba minhum ta'dhimu ma la ya'rifunahu wala ya'lamuna qadra, kwa haitakikani kutakiwa kutoka kwao kuliadhimisha lile wasilolijua wala wasilofahamu mikdari yake, nafasi yake. Ni ujinga wao ndio uliopelekea wadharau hili jambo. Lau wangelijua hili jambo hili na wangejua nafasi ya watu hawa wasingewadharau, lakini ule ujinga wao, kwa aibu ya kwanza yarudi kwao kwa kule kutokujua kwao ile thamani ya ilmu na wale walioibeba ilmu, ndiko kulikowapelekea kujenga dharau hizi, wakawa hawajali. Akisema huyu fulani, akasema katika mtu, akisema tajiri mwenzake, atasikiza kwa sababu atamwambia mambo ya miradi. Siku akikwama atakopeshwa, utapeana deal zile na kazi mbalimbali, atamsikiliza vizuri kabisa. Wewe ukizungumza onekana shehe huyu na yule wote sawa tu, hawa kazi yao kuombaomba. Hapa hapa tukimaliza hapa ataniomba hapo. Akipata fursa tu ataomba huyo, atafuta namna ya kuombaomba hivi na lugha zake za kusaidiwa. Asema innama a'udhu billawmi 'ala alulama, na hakika si vingine narudi kwenye kuwalaumu maulama mimi. Fa aqul yanbaghi lakum an tasunu anfusakum allati sharufat bililmi 'an adh-dhulli lilandhal, inatakikana kwenu nyinyi kuzikinga nafsi zenu ambazo zimetukuka kwa ilmu, mzikinge zisipate udhalilika kwa hawa watu duni. Wa in kuntum fi ghinan anhum kana adh-dhullu lahum wat-talabu minhum haraman alaykum, ikiwa nyinyi mko katika kujikwasia na wao, mmejitosheleza ama wahitaji wao, basi kumekuwa kule kujidhalilisha kwa wao na kutaka kwao ni jambo la haramu juu yenu. Kama kweli nyinyi mna kipato cha kujitosheleza, haina haja wewe kujidhalilisha kwake, kwa sababu wewe una ghina. Kadhalika wa in kuntum fi kafafin Falima lam tu'thiru tanazzuha 'an adh-dhull bil-'iffa 'an al-hutam al-fani al-hasil bidhilla. Na ikiwa nyinyi mko kwenye kipato cha kujitosheleza, pale mna utajiri. Sasa hapa wewe una kitu cha kukutosha tu, basi kwa nini hamkuchagua kujitakasa na udhalili kwa kujichunga, kwa kuyaacha mambo haya yenye kutoweka, mambo ya kilimwengu yanayopatikana kwa njia ya udhalili? Kwa nini msiyaache? Hapa anataka kumwambia, anamlaumu huyu shekhe huyu, kama Allah amekujalia una kipato chako na riziki yako ya kutosheleza na familia yako na maisha yako, haina haja kujidhalilisha kwa sababu unacho tayari. Huna kipato kikubwa, una kipato cha kati na kati,